Right, Mwaga Makopa Challenge tayari tushawapata best couple in town Tabora hapa tayari. Hii ni challenge ambayo tumeifanya 99.3 Uyui FM Radio Tabora kuhakikisha kwamba tunawapata the best couple katika mwezi wa kumwaga makopa kopa. Hapa tupo Belmonte Hotel, eneo ambalo ni special kwa wale watu ambao wamekuwa the best couple kuenjoy katika siku ya Mwaga Makopa Day. Sasa tayari tuko nao hapa, tuko na Bi Fatma pamoja na Mr. Yusuph ambao kwa pamoja wamemake sense kwa kutengeneza chemistry moja matata sana katika couple yao. Tuko hapa, hii ni exclusive interview ya Uyui Media. Mimi naitwa MK Magesa. Karibu, hawa ni the best couple in town Tabora. E bwana, mambo vipi lakini?
Poa tu, inakuwaje bro?
Fresh kabisa.
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mambo fresh.
Safi. Fresh.
Kinyonge sana.
Hamna kawaida.
Hongereni kwanza, labda niseme hivyo kwa sababu challenge imeendeshwa si haba kupatikana ninyi, huenda angepatikana watu wengine, so niseme hongereni sana.
Asante sana.
Okay. Sawa, toka jana tarehe 14 mmeenjoy ndani ya Belmonte Hotel. Tunaweza tukashare experience kwanza kidogo kile ambacho kimetokea jana, kuanzia jana vile, au katupe experience tangu na kuwa mshindi, umefeel vipi? Nianze na Mr. Yusuph.
Of course kwamba nimefeel okay sana. Tena nimeenjoy sana, tena nimefurahi mno kuliko kupita maelezo. Toka kipindi hicho ninatangazwa kwa mshindi ambao ni siku ya tarehe 13 mida ya usiku ile. Na kufikia jana ile mpaka tumekuja kuchukuliwa pale. Of course nimependa usafiri kwanza kwa vizuri sana. Toka sehemu ambayo tumetokea nyumbani mpaka kufika katika vituo vya radio vya Uyui. Tumeweza kuenjoy, pia tumeweza kuja mpaka hapa Belmonte. Of course mazingira ni mazuri sana. Sikuweza kutarajia kitu kama hichi na kimekuwa ni surprise kubwa sana kwangu. Nimeweza kukutana nacho, nimefurahi sana sana.
Tushare experience pia kutoka kwa Bi Fatma Feti. Vipi kwako imekaje?
I'm happy sana.
Kwa vizuri.
Nimefurahia sana yani.
Hausi.
Siwezi hata kueleza.
Nachotaka kufahamu kutoka kwenu mpaka siku ya leo, kitu gani cha tofauti mmeki experience tangu mlivyoanza mpaka tukio la jana na leo? Kitu gani cha tofauti sana kimetokea kwenye maisha yenu?
Naweza kusema kwamba kitu ambacho kimetokea kwamba sababu kipindi cha nyuma kabla ya siku ya jana tulikuwa tukiishi katika maisha ya furaha na tulikuwa tukienjoy vizuri, vitu vizuri, tukiweza kupata vitu vizuri, lakini kwa siku ya jana kitu ambacho ni kikubwa sana kama hichi, kufika eneo kama hili ni zuri ambalo tumeweza kufurahia, lina vitu vya tofauti sana na sehemu nyingine. Pia tumeweza kuongeza ni kitu ambacho tumeweza kupenda sana, tofauti na vitu vingine ambavyo sehemu nyingine tumeweza kwenda, tushawahi kwenda sehemu nyingine, lakini ile eneo kwamba ni nzuri sana na tunaweza kutoa shukrani kubwa sana kwa Uyui Media.
Nice. Umezungumza kwa upande wako. Nije kwa Fatma. Kitu gani cha tofauti ambacho umeexperience tangu mmeanza couple yenu na mmekuwa the best couple in town Tabora, lakini pia toka mwanzo mpaka leo, kitu gani cha tofauti ambacho umekiona katika mahusiano yenu ambacho ni kizuri of course?
Yes, ambacho ni kizuri sana yani. Kwa surprise kwenye mahusiano yetu. Kitu cha jana mimi sikuwahi kufikiria kama nitafika Uyui already. Nilienjoy sana. Nilifurahi pia kufika sehemu nzuri kama hii ambayo nilikuwa sijawahi kufikiria hata siku moja. Aisee, nashukuru sana.
Feti, ulivyo sikia kwamba Mr. Yusuph anaenda kupublish mahusiano yenu kwenye media na nini na nini, ili make sense kiaje yani kwako?
Nilijisikia vizuri tu. Nilifurahi sana. Ayo sana. Nikawa najiuliza ujumbe gani ambao wametuma. Ikabidi niwashe redio faster. Aliponiambia tu. Washa redio na kutana tangaza mshindi. SMS imeingizwa kwenye redio ile inatoa sauti. Aisee, nilipenda sana.
Ulipenda. Okay. Mmepigiwa kura, ina maana kwamba unapigiwa kura, kulikuwa na washindani wenzako pia. Kuna couple nyingi pia zilitamani kuwa the best katika challenge hii. Wewe umekuwa the best. Kuna watu walishiriki lakini wamekuwa washiriki, hawajakuwa washindi kama wewe, kama couple yenu hii. Nini ambacho unazungumza na wale ambao walishiriki na mwisho wa siku bado tunaendelea kuwathamini mchango wao kama washiriki?
Kitu cha kwanza kwamba niseme kwamba kama nilivyosema mwanzoni kwamba nilielewa sana ujumbe zao zilivyokuwa zikitolewa. Na of course kwamba jumbe nyingi zilizokuwa zinatolewa zilikuwa zina maana kwa watu walengwa wao. Umeona? Na nilizipenda pia, nilivyozipenda baadhi ya maneno nilikuwa naweza kuchukua pale. Kwa sababu kuna watu walikuwa wanatoa maneno mazuri sana na SMS zao zilikuwa zinaonekana nzuri sana. Pia Niseme kwamba wasikate tamaa, sababu hili shindano ndo limeanza na litaendelea siku zote. Kwa kama linaendelea hata mwakani hapo inapofika tarehe 14 mwezi wa pili mwakani, yupo mwingine anaweza akaja hapa pia, asikate tamaa, na ambaye alikuwa katika mashindano aendelee zaidi na zaidi, na lolote shindano litakaweza kutokea asikate tamaa kushiriki. Yes.
Nije kwa Feti katika kutoa ushauri, maoni, mtazamo na nini kwa wale wote ambao walishiriki kama wewe, lakini mwisho wa siku wewe ndio umekuwa the best. Najua wapo wadada wengine walitamani kuwa kama wewe na kapo yao na nini na nini. Nini ushauri wako kuhusiana na wale ambao wamekuwa washiriki, wewe umekuwa the best?
Kwanza nawapa hongera kwa sababu nao jumbe zao zilikuwa nzuri. Nilizipenda pia. Kikubwa nachoambia wasikate tamaa. Ipo siku nao watashinda. Kwa sababu ndo kwanza imeanza Makopa Challenge. Na imani mwaka ujao yupo mmoja naye atakuwa the best tu.
Hongereni sana.
Asante sana. Labda cha mwisho nisiwe mchoyo wa shukrani, sababu hiki kitu kimepigiwa kura na watu waliopiga kura, niseme nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa mtu aliyeweza kupigia kura na kuweza kuibuka mshindi wa kura nyingi. Of course nashukuru sana kila mmoja aliyeweza kutumia muda wake kuweza kupigia kura ujumbe wangu, hivyo nashukuru sana, natoa shukrani za dhati sana kwao.
Okay, Mr. Yusuph pamoja na Bi Fatma, the best couple in town, ambao wameibuka katika challenge ile ya Mwaga Makopa challenge ya 99.3 Uyui FM Radio. Mimi naamini hiki ndicho tulio promise kwamba kitakuja ku happen na kime happen na wameenjoy ndani ya Belmonte Hotel kuanzia mchakato mzima mpaka sasa, si haba. Shout out kwako wewe ambaye umeshiriki katika nafasi yoyote ile kuhakikisha kwamba hili jambo linakuwa kama lilivyoplaniwa. Mimi naitwa MK Magesa, next time.